Wababe wa soka katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Simba Sport Club leo wanarejea mzigoni wakianza na mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Federation dhidi ya Tembo FC. Mchezo huo wa raundi ya pili utapigwa uwanja wa Azam Complex majira ni saa 1 ya jioni. Mtanange huo ni mwanzo wa ratiba ya mechi 7 mfululizo ambazo zitapigwa katika baada ya kila siku 3. Kocha mkuu wa Simba Sport Club Abdelhak Benchikha leo huenda akawatumia washambuliaji wake wapya, yaani Fredrick Michael Kouablan na Pa Omar Jobe ambao bado mashabiki wa klabu hiyo hawajatizama wakiwa mchezoni. Ni wazi kutokana na ratiba ngumu iliyo mbele ya Simba, Benchikha anaweza kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi chake kutokana na aina ya mchezo husika. Baada ya mchezo huo, Simba itaelekea mkoani Kigoma tayari kwa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mashujaa FC, wazee wa mapigo na mwendo, utakaopigwa Februari 3 katika uwanja wa Lake Tanganyika. Simba Sport Club wanarunyasi hawa wanashuka ileo dimbani dhidi ya Tembo FC katika kombe la Azam Federation. Baada ya mchezo huo, watasafiri moja kwa moja kuelekea kule Kigoma kuwakabili Mashujaa FC, wazee wa mapigo na mwendo, katika mwendelezo wa ratiba ya ligi kuu. Kocha mkuu wa klabu ya Simba amelalamikia ugumu wa ratiba hiyo, lakini hakuna namna, na hii ni baada ya kusimama kwa ligi kuu kupisha mashindano ya timu za taifa Afrika yanayoendelea huko nchini Ivory Coast. Simba Sport Club itamkosa beki wao mahiri, hapa anamzungumzia Henock Inonga Baka Varane aliyoko huko Ivory Coast na timu yake ya taifa ya Congo DRC. Wachezaji wengine wa Simba wapo kambini isipokuwa wale waliokuwa na timu ya taifa Tanzania ndio walipewa mapumziko ya siku kadhaa. Mashabiki wa Simba Sport Club wanatarajia wa mchezo kwa ajili ya kuwaona nyota wa wapya waliosajiliwa dirisha dogo hili kuja kufanya makubwa, huku ukiangalia Kouablan kaja kama mbadala wa Jean Baleke aliyotimkia huko Libya. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.